Ni ziara ya mbunge wa jimbo la Madaba Daktari Joseph Kizito Mhagama iliyokuwa na lengo la kuelezea utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi uliofanyika halmashauri ya wilaya Madaba mkoani Ruvuma, ambapo katika ziara hiyo haikuangazia utekelezaji wa ilani tu, lakini pia imegusa maisha ya watu ambao tayari walishapoteza matumaini ya kiafya kutokana na kukosa fedha kwa ajili ya matibabu. Wanawake wa kijiji cha Magingo, kata ya Mkongotema, wajitokeza kuomba msaada katika ziara hiyo ya mbunge kwa ajili ya matibabu ya mwanamke mwenzao anayepitia mateso toka mwaka 2023.
Mwanamke mwenzetu ambaye tunaumia naye kwa changamoto ambayo anayo, yeye mwenyewe ana uwezo wa kujisemea. Futa machozi, kilio hakuna tena. Futa machozi, kilio hakuna tena. Mwenye mateso nyamaza, mwenye mateso nyamaza, kilio hakuna tena. 150,000 baba ametoa, babake na MC. Mchagueni mbunge mwingine wa nini? Hawatawasaidia. Mchagueni babake na MC. Lakini ombi langu pia tutafutie hospitali kwa ajili ya matibabu, na mimi nitaenda naye. Tutaulizwa hata mbinguni, na nilikuwa mgonjwa mkongwa, haukunisaidia. Yesu atasema uliniona wapi? Kumbe tulimwacha huyu.
Na hapa Bi Genofefa Ponela anaeleza chanzo cha mateso na maumivu anayopitia.
Naitwa Genofefa Cleophas Ponela.
Pole sana. Unaweza kutuambia chanzo cha kupata wewe matatizo ilikuwaje na shida gani ambayo imekusababishia?
Kuna hiyo hii ajali nilipata kwenye basi. Hiyo basi nilikuwa natoka mjini na kuja huku Magingo kwenye one day.
Kwa hiyo ikawaje?
Sasa tulipopata ajali pale sikuelewa, maana tulizimia, tukaja kushtukia tupo mkoani. Tulivyokuwa tumeshafika mkoani, nilivyozinduka ndo nimejikuta ndo nipo hospitali. Hiyo ajali tulipatia Mliayoyo, ilikuwa ni mwaka juzi. Mwaka 2023. Ilikuwa ni siku ya Jumapili.
Kwa hiyo toka mwaka juzi mpaka leo baada ya kufika hospitali imekuwaje?
Baada ya kufika hospitali, pale hospitali walituambia mimi mguu wangu ulipasuka. Ulikuwa na shida ya kupasuka. Kwa hiyo walishindwa. Tukapewa rufaa. Tukaambiwa twende Mbeya au Peramiho, hospitali yoyote ambayo tunaweza. Mimi nikaenda Peramiho. Nilienda Peramiho ndio pale wakanishughulikia.
Kwa Peramiho walisemaje baada ya kufika hapo? Na kama ulifanya matibabu imekuwaje mpaka leo bado mguu unakusumbua?
Nilifanya matibabu, yani ina maana pale nilipofanya matibabu safi, walinishona, waliniwekea chuma. Kwa hiyo kile chuma kimeyumba, yani chuma kilikuwa kinene tofauti na mguu, maana pale mguu ulikuwa mnene. Kwa hiyo waliniwekea chuma tofauti na mguu. Kwa hiyo chuma hakijakaa sawa mguu, kwa hiyo chuma kimechana mguu. Kwa hiyo chuma hapa kipo wazi, yani mguu wote upo, yani chuma lipo tu wazi hapa.
Na baada ya hapo ilikuwaje mguu sasa? Yani
Baada ya hapo nilivyofika hapa nilikaa sasa, ile nikawa nimeenda kufungia, nimefungia sasa. Baada ya kwenda kufungia ikawa hela hamna. Basi ikawa basi siendi tena kufungia, nikarudi nikakaa. Baada ya muda nime x-ray nimetoka mwezi wa 10. Mwezi wa 10 mwaka jana.
Pole. Kwa hiyo kinachohitajika zaidi ili uweze kupona, labda Peramiho walikwambia labda wanahitaji kutoa iko
X-ray ya mwisho nilivyoenda mwezi wa 10, nilivyoenda x-ray waliangalia tu, waliangalia mguu. Yule dokta wa mifupa aliniambia inabidi 600,000 ili kunyosha mguu na kutoa machuma haya, kwa sababu haya machuma tofauti na mguu.
kwa kwamba wakishatoa kwamba wanakuweka chuma kingine au ndio unakuwa
Hapo sijaambiwa, kwa sababu niliambiwa tu inabidi kutoka haya machuma haya. Wanitoe machuma afu waninyoshe na mguu, ndio hapo ndo nitatembea.
vipi? Labda maumivu ambao unakuwa una maumivu au ni ya kawaida?
Maumivu nayapata, ila sasa mara ya mwisho Niliambiwa nisitumie tena dawa kwa sababu dawa zitaniletea nani sumu, kwa sababu dawa sasa nimeshatumia ndani ya miaka 2. Niliambiwa nisitumie hizi dawa, yani dawa mara kwa mara nisio na meza. Basi maumivu nayapata makali, navumilia hivyo hivyo.
Na ilikuwaje? Nani alipa wazo la kuja katika ziara hii ya mbunge kuomba namna gani anaweza kukusaidia ili kupona?
Nilisikia jana tangazo mbunge leo anakuja.
Sawa, mbunge amekusaidia chochote kitu cha kuanzia matibabu, unamwambia nini?
Mimi ninachomwambia mbunge, mimi namshukuru kwanza, yani kwa kunipokea. Namshukuru na nashukuru yani wanawake wenzangu, mabinti wenzangu, mama zangu wote nawashukuru. Kwa kuipokea hii changamoto yangu. Namshukuru naye mbunge kupokea hii changamoto yangu. Naomba tu anisaidie mimi nitembee na mimi nifanye shughuli zangu, nimechoka.
Una mtoto
Na watoto wawili
na sasa wanaishije sasa hivi? Kama au
wapo na bibi yao,
baba yao yuko wapi?
niliachana naye.
Uliachana naye. Hana msaada wowote kuhusu labda familia, watoto, nini kukusaidia wewe kwa sababu upo katika hali hiyo?
Ana msaada kwa sababu toka nilipopata ajali basi na yeye ndo alinitelekeza, ndo hivyo.
Ina maana mwanzoni mlikuwa pamoja, ila baada ya kupata ajali ndo yeye mkawa mko
Tuliachana ni muda muda ila lakini baada ya kupata ajali basi ndo mawasiliano tena hamna tena.
kabla ya kupata ajali. Na ndugu zako labda baada ya kuona upo katika hali hiyo, labda
Ndugu zangu wapo, lakini sasa yani changamoto iliyokuwepo ndugu zangu ni bado wengine wanasoma hela, yani tuseme tu yani kiufupi kiuchumi hamna.
ndugu labda upande wa mama, wa baba, mjomba, shangazi.
Yani hamna, yani sina, yani niseme hivi nina ndugu lakini picha ya ndugu.
Kwa nini unasema una ndugu lakini picha ya ndugu?
Ndio hawana msaada wowote, wananiangalia tu ndani ya toka mwaka 2023 mpaka leo. Hakuna msaada wowote.
Umewahi kwenda kuwalilia labda kuwaomba?
Wananiona, sio kwamba mpaka niwalilie, wananiona na kuteseka hadi angalia magongo yangu mpaka nafunga na kamba. Wananiona. Lakini hawana msaada, sema hawa yani kiuchumi na wenyewe hawako vizuri.
Sawa, umemshukuru mbunge, lakini pengine wanakutazama wengi, wapo watu wana moyo wa kujitoa.
Mimi cha kuzungumza yani naomba tu yani wanisaidie msaada kwa sababu nina familia, alafu toka nimepata ajali ndo kama hivi, niseme yani nina changamoto, yani sina yani msaada wa kimaisha, yani nipo tu. Kama wananchi wananisikiliza, wananiona, naomba msaada wao.
Akizungumza kwa niaba ya wananchi, Bi Imelensiana Mbilinyi akitoa shukurani za dhati kwa mbunge Joseph Kizito Mhagama kwa kutoa pesa ya kuanzia matibabu na kuahidi kuendelea kuchangia huduma za matibabu kwa mgonjwa huyo. Pia Imelensiana amewataka wananchi kuwashikilia viongozi wenye moyo wa kuguswa na kutoa msaada kwa wananchi.
Kwa majina yangu naitwa Imelensiana Aidan Mbilinyi. Ni mwenyeji wa hapa Magingo. Kiujumla tuliguswa sana na tukio la ndugu yetu ambalo lilimpata la ajali, kama yeye alivyokuwa amejieleza. Kwa miaka mingi amekosa namna ya kupata msaada. Jitihada za ndugu, jamaa na marafiki ziliendelea mpaka hapo tunapoona hatua yake ya mguu ilivyofika, lakini ni mtu anayeteseka sana kiujumla, yaani ana mateso. Kuna wakati unaenda kumtembelea kwake unakuta mguu una shida, unafika wakati unatoa wadudu. Binafsi najisikia kuumia. Kwa hiyo tulivyosikia matangazo ya kuwa mbunge anafika, kutokana na aina ya mbunge wa jimbo la Madaba alivyo mtu wa watu, basi kama wanawake tukaungana kushirikiana kuendelea kumpa mawazo mwenzetu kuwa ajitokeze, asiendelee tu kubaki ndani. Unajua, unaweza ukawa una mlemavu afu anavyoendelea kubaki ndani anaweza akakosa nini, msaada au haki zake za msingi, kwa sababu hata kama ni mlemavu ni Mtanzania, huyu ni Mtanzania mwenzetu. Tukasema ajitokeze kwenye hii ziara ya mbunge ambayo mbunge ameamua kuja kusema na wananchi. Kweli tunashukuru alijitokeza, lakini alipofika, alipoeleza changamoto yake, wanawake tumemunga mkono, lakini mbunge Amefanya kitu ambacho kimegusa sana kwa wananchi. Hakika ni viongozi wachache sana wenye moyo kama mbunge Joseph Kizito Mhagama. Ombi langu kwa wananchi watakaonisikiliza, watakaonitazama juu ya mwanamke mwenzetu huyu, tunaomba tuendelee kumsaidia mpaka pale ambapo anaweza akafikia hatua nzuri. Kiujumla inaumiza kama mimi nafanya majukumu yangu ya kujenga taifa alafu mwenzangu hawezi kufanya chochote, inaumiza. Lakini shukrani zangu za dhati dhati sana zimwendee Joseph Kizito, maana ni kiongozi ambaye anaguswa na maumivu ya wananchi. Ni viongozi ambao kiujumla tunaona sio kwa ajili ya hili tu, ni mambo mengi ambayo tumeona akiguswa juu ya wananchi, kuwatoa hatua moja kwenda nyingine. Leo ameonyesha ushirikiano na ameahidi pia tutakuwa naye pamoja, aanze safari ya matibabu na yeye atakuwa pamoja na sisi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.